Lengo la tisa la ndoa ni ghadhul basar, ni kupata nguvu ya kulifumba jicho. Anayeoa na akampata mke anayeujua wajibu wake atamudu kazi ya kulifumba jicho lake. Qur'ani imetutaka tufumbe macho. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutaka tufumbe macho, tutembee tumefumba macho. Ukiwa hujaelewa vizuri, na kwa hakika nitakuelewesha, unaweza ukadhani unatakiwa utembee umefumba macho barabarani, utakuwa hurudi, utagongwa na magari. Mtume hakusudii kufumba macho uwe kama kipofu. Kufumba macho kuliko kusudiwa ni kuhakikisha macho yako hayawaangalii wanawake wasiokuwa halali yako. Kufumba macho ni kutotizama vitu vya haramu, ndiyo kufumba macho. Usidhani kufumba macho tena ukayafumba ukawa kama kipofu, hufiki hatua 10 utagongwa na magari. Sasa anayemudu kufumba jicho lake ni yule aliyepata mume au kapata mke anayejua kutimiza wajibu wake. Qur'ani imetuambiaje? Qur'ani imetuambia ya ayyuhalladhina amanu wa qul ya ayyuhan nabiyyu qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa qul lilmu'minati yaghdhudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Al-aya mawjudatun fi surati al-Ahzabi. Kafungueni sura ya 33 kwenye Qur'ani, suratul Ahzabi, mtamuona Allah anamwambia bwana mtume, waambie, qul Muhammad, waambie waumini wa kiume, ghudhu min absarikum, waambie wafumbe macho yao, wayahfadhu furujahum, uwaambie na waumini wa kike, yaghdhudna min absarihinna, na waumini wa kike na wao nao wafumbe macho yao. Allah anataka tufumbe macho, na maana yake tusiangalie vya haramu. Sasa msaada utakaowezesha kulifumba hili jicho, msaada huo ni mmoja tu, unaitwa ndoa. Kwa sababu ukishaoa, kama ni wewe mwanamume umeoa mke wako, pengine umeoa na mwingine wa pili, umeoa na mwingine wa tatu, umeoa na mwingine wa nne, una wake zako wanne. Sasa wake hawa wanne, panatarajiwa hawa sifa zote unazotaka kwa wanawake duniani wanazo. Kama unataka mwanamke mrefu kwenye orodha yako yupo. Kama we haja yako mwanamke mweupe, orodha yako yupo. Kama unapenda mwanamke mnene yupo. Wametimia hawa, utakuwa huna haja wala sababu ya kuyatoa macho yako nje ya ndoa zako, kwa sababu umepata msaada wa kufumba hayo macho. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutafsiria, anasema idha raa ahadukum imra'atan fa'ajabathu falyati ahlahu fa inna laha ma laha au fa inna albud'a wahidun. Mtume anasema mtu yoyote njiani humo atakayemuona mwanamke akamuona mwanamke fa'ajabathu, yule mwanamke akamfurahisha, yani kamuona mwanamke kashaishtua roho yake, amemuona. Mtume anasema huyu mtu aliyemuona mwanamke mrembo njiani, faliyati ahlahu, upesi arudi kwa mkewe. Ukimuona mwanamke kaitetemesha roho yako njiani, upesi rudi nyumbani kwa mke wako. Mtume ona lugha aloitumia, anasema alichonacho huyo unomuona barabarani ndicho alichonacho mkeo. Mtume katumia lugha hiyo, na akasema tena fa innal bud'a wahidu, hakika tupu ni moja tu. Sasa rudi kwa mkeo. Hii kuwa na mke itakusaidia kuweza kulifumba jicho. Wallahi, kama huna mke jicho hulifumbi, kama huna mume jicho hulifumbi, utalitoa jicho kila kona. Na siku hizi kuna maendeleo bwana, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuletea maendeleo makubwa duniani hapa, lakini sisi tumegeuza bwana maendeleo haya, badala ya kuyatumia ili yatufikishe kwenye kumridhisha Mungu, maendeleo haya ili yatufikishe sasa kwenye kupata radhi za Mungu, tunayatumia kumuudhi Mungu. Siku hizi ukimwambia mtu bwana, sikiliza, acha kuangalia wanawake barabarani wasiokuwa wakezo. Mama sikiliza, acha kuangalia wanaume mabarabarani. Atakwambia pia siangalii. Na kweli haangalii, lakini ana smartphone mfukoni. Anaangalia usiku, kashafika kitandani, yuko peke yake, anajifunika shuka, anaingia kwenye shuka mule, yale yote ulomwambia asiangalie barabarani yamo kwenye simu.
Hata hana tabu, barabarani mavumbi ya nini? Ndo kama walivyosema watu, unahangaika kumfukuza kuku wa nini wakati jioni ataingia ndani mwako? Kwa hivyo hana tabu, anasubiri usiku, anaoga vizuri, anajiandaa kulala. Yeye kazi yake anaongeza MB tu, MB ziwemo za kutosha, anajifungia na shuka, wala huko nje hajaangalia mtu. Wale wa nje wote atawatizama humu kwenye simu. Msaada wa kufumba jicho lisiangalie vya haramu ni ndoa. Hilo ni lengo namba 9.